Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo vipi mwana Mino TV, karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Mino TV na kushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na ambaye bado hujasubscribe na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Mwaka 2024 umeanza na kwa sasa tunaona kila msanii akijikoki kwa upande wake ili kuhakikisha anafanya poa sana kwa mwaka huu. Tayari tumeona moja ya ngoma kali sana kutoka kwa Mzee Baba Marioo na Harmonize inafanya poa sana Away, lakini pia bila kusahau remix ya Mr Remix Rayvanny ambaye amefanya na mdogo wake kabisa, wametoa ngoma ya huu mwaka na inafanya poa licha ya kutrend kwa mambo mbalimbali, lakini bado ngoma inazidi kupepea, inafanya poa sana katika anga mbalimbali. Tukiwa tarehe 15 za mwezi wa kwanza mwaka 2024, kila shabiki wa muziki anaangalia upande wa record label aipendayo. Kuna wale team WCB, kuna wale team Konde, kuna team Kings Music, kuna wale wa Next Level Music na kuna wale wa Bad Nation na record label zingine zote ambazo nimezisahau. Lakini ninachojua ni kwamba mashabiki kila mmoja anaangalia msanii wangu atafanya nini kwa mwaka huu, kipi ambacho kitafanyika kwa record label yangu ili kutuwakilisha vyema kwa mwaka huu 2024. Mwaka jana kuna magoma mengi sana ambayo yalifanya poa sana. Ukiangalia kama upande wa Kings Music kuna goma ambalo msanii wao si mwingine, namzungumzia hapa Mzee Baba Vanillah Music alishirikishwa na B2K. Ni moja kati ya goma ambalo lilifanya poa sana lilitrend sana kimataifa, na kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba lile goma bwana lilimfikia hadi Mzee Baba kakake Diamond Platnumz anaitwa RJ THEDJ Romy Jons, unaweza kumuita hivyo. Goma lilimfikia bwana na ameona na yeye aweze kuruka nalo, maana ni goma ambalo kidogo na yeye pia limemkosha. Ameona asiwe mchoyo wa fadhila, aweze kuonesha kwamba kweli ligoma noma. So nakupa sekunde chache za kumsikiliza Mzee Baba anaitwa RJ THEDJ, the way anavyozikwenda ngoma hii ya B2K na Vanillah Music.
La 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 baby, la la la.
Vizuri sana, yani uliko vizuri.
So kutoka kwa International DJ Romy Jons ameshare hiyo video clip bwana, kuonesha kwamba ana enjoy hata yeye pia. Goma la Lala la B2K featuring Vanillah Music kwake lilimkosha kinoma noma. Si jambo dogo sana kuona damu ya Diamond, I mean damu ya Wasafi ina support goma zuri ambalo limeshirikishwa damu ya Kings Music, I mean damu ya King Kiba. So hilo ni kutoka kwa RJ THEDJ. Hii inaonyesha kwamba Lala ya B2K featuring Vanillah Music bado imevuka, imetoka mwaka 2023 na now we go 2024 bado inafanya poa sana. Ni kwamba video hii ilikuwa mahususi kuzungumzia sana muziki wa Vanillah Music kwa sababu kuna mambo ambayo kupitia ukurasa wake wa Instagram yanaonekana kwamba kuna makolabo anayaandaa na mwaka huu ataweza kuyaachia. Kwa kweli ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa mashabiki, licha ya kuzinguana nao hapa kati kutokana na kitendo cha kuvaa ushungi, kitendo ambacho kilileta taswira nyingine kwa baadhi ya mashabiki na wengine kumind, lakini vile vile ni msanii ambaye anafanya poa sana na kila shabiki ana feel great kumuona Vanillah Music akiwa on air. Mwaka 2024 Vanillah amekuwa akitease vionjo mbalimbali vya ngoma kupitia mitandao ya kijamii haswa Instagram. Page yake iko busy kweli kweli. Kila siku anashare vitu vipi ambavyo mashabiki wanazidi kupata kiu ya kumsikiliza, na walio wengi kupitia comment wanamuuliza lini unaachia hizo ngoma, mbona hazitoki? Mbona ni ngoma fulani hivi ambazo ni za kivanilla zaidi lakini hutaki kuziachia. Na pia hizi picha nimezitoa kwenye video clip ambayo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Video inaonyesha wakiwa na King of Singeli Dulla Makabila kama anavyojiita mwenyewe, wakiwa wako mazingira kama ya location fulani hivi kama wana shoot video. Katika hii video wanaonekana wapo na macomedian mbalimbali kama kina Shafi comedian na wengineo. I don't know if wameshirikishwa kwenye video au vipi, lakini kitu pekee ambacho watu wengi wanakikubali kwa Vanillah ni kwamba amekuwa msanii ambaye anajua anaweza sana au ana njia za kujiongeza kwelikweli, kuhakikisha kwamba project zake zinakuwa zina ladha tofauti tofauti. Sasa we don't know if atakuja na video ambayo makomedian wa ndani wanaigiza au vipi. Lakini kubwa lingine zaidi ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram jioni ya leo Vanillah Music ameshare video wakiwa na Mopao Studio. Nikisema Mopao namaanisha Barnaba Boy Classic Barnaba, mmoja kati ya wasanii wanamuziki wazuri kwelikweli kutoka hapa nchini. Ukiambiwa uhitaji top 10 A-list ya wasanii kutoka Bongo Flava, siamini kama utamwacha Barnaba Boy, labda muwe na chuki zenu binafsi, lakini moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya muziki mzuri sana ambao unapendwa siku baada ya siku. Hii inaleta maana ya kwamba yawezekana mwaka 2024 ukawa mwaka wa kolabo nyingi sana, kwa sababu hata umefungwa kwa collaboration. Abdukiba aliachia collaboration na Yami, yeye mwenyewe Vanilla alifanya kolabo na msanii kama B2K, alifanya kolabo na Rapture, na zote hizi ni kali kweli kweli. Moja kati ya wimbo ambao una historia kwa sasa kusikilizwa zaidi na watu kupata feeling ya tofauti ni wimbo wa Rapture featuring Vanillah Music. Lakini sio tu kwamba sisi ndo tunasema, bali kuna watu wengine ambao wanaona na wanazungumza. Kama unaifuatilia sana sports, naamini majuzi tu kwenye interview alofanya msemaji wa klabu ya soka ya Yanga, utakuwa ulimsikia Ally Kamwe akisema kwamba Vanilla ndo msanii namba 1 kujua kuandika mashairi kwa Tanzania kwa sasa. Ally Kamwe alinukuliwa akisema hivyo kwenye moja ya interview ambayo sikumbuki alifanya kupitia radio gani. So Vanillah Music ni mwanamuziki ambaye kwa sasa anatazamwa na walio wengi na kwa kweli ni talented boy, na 2024 tunaona kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tutaweza kuyapokea kutoka kwake. Mimi ninachokuomba ni wewe kuendelea kuwa pamoja nasi. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha una turn on notification ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. So utachagua mwenyewe unaitaka collab ya Vanillah Music na King of Singeli Dulla Makabila, aidha unaitaka collab ya Vanillah Music na unaitaka collab ya Vanillah Music na Mopao, au unaitaka collab ya Vanillah Music na msanii gani? Itakuwa vyema zaidi endapo utaniwekea comment yako hapo chini kupitia sehemu ya comment, lakini kama utakuwa umesubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Nidondoshia comment yako hapo kwa maoni yako ya kuniambia kati ya collab hizi ambazo nimekutajia hapa, hizi kadhaa tu, collab ya yeye na Dulla, lakini pia collab ya Mopao na collab zingine ambazo zinakuja huko mbeleni, ni ipi ambayo unaona kwako ikianza kutoka itakuwa noma sana? Lakini pia una lipi la kuzungumza baada ya kumsikiliza RJ THEDJ Romy Jons akikwenda ngoma ya Lala ya Vanilla ya B2K featuring Vanillah Music iliyotoka mwaka jana? Ili uendelee kupata exclusive kama hizi, ni vyema zaidi usubscribe YouTube channel yetu usipitwe na taarifa yoyote. Mimi naitwa Nondo Official by the way, na sign out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.